Karibu sana tena sana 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 tena katika channel yako pendwa One More. Yeah. Leo mada yetu mezani ni umuhimu wa kugombana katika mapenzi au katika mahusiano ya kimapenzi. Yes, ndio kama jinsi ulivyosikia hivyo ndivyo mada inavyosema. Kuna umuhimu sana wa kugombana katika mahusiano au katika mapenzi. Nafikiri ni shahidi watu ambao mpo kwenye mahusiano mtaweza kuwa na huu uzoefu, hii experience mnaweza kuwa nayo, kwa maana ya kwamba unaweza kawa na ushahidi ukaona ukiwa kwenye mapenzi wakati fulani mkawa mmepita kwenye kipindi ambacho kigumu, mkagombana, mmegombana sana, mkachuniana pengine siku mbili, na inategemea namna jinsi ambavyo mnaendo ugomvi wenu, lakini ikifika hatua mmeyasuluhisha yale mambo yenu, mmeongea, mmekubaliana, mkasameheana. Sasa ile moment ile ya muda baada ya kusameheana, penzi huwa linaboreka sana, linakuwa upya, penzi huwa linaboreshwa kwa kiwango cha juu sana, huwa linaongezwa chumvi chumvi, inaongezwa kila kitu ndugu yangu, inakuwa ni kama penzi linaanza upya. Wakati fulani unasema mkikaa muda mrefu ni kama mnahitaji retreat hivi, yani mnahitaji kupumzika hivi, lakini ni kwa sababu tena ndo mpo pamoja, mwezi kuachana so far, automatic inabidi mgombane. Na wakati fulani naweza kushauri kusema kwamba wakati mwingine kama unahisi anakusahau sahau au anakuchukulia chukulia poa, wakati fulani unaweza ukatwist ka ugomvi hivi, kama unajiamini mafuta yako, kwa maana ya kwamba kama unaamini anakupenda lakini kwa sababu ya ubinadamu amekuchoka. Lakini ukiona hakupendi alafu ukasababisha ugomvi, ndugu yangu, na unaweza ikawa ndo tiketi yako hiyo ya kuondokea. Naweza kusema ni kwamba mnapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, ugomvi ni mbaya kama hamtojua dead end yake, mwisho wake. Lakini kama mnajijua namna ya kuishi, jinsi mnavyoweka mambo yenu, ugomvi ni mzuri, kwa sababu mara baada ya ugomvi huwa kuna utamu na maisha mazuri sana. Kwa nini tugombane kwenye mahusiano? Ndiyo, nataka niseme hivi, kwenye mahusiano tarajia kugombana, tarajia na raha, tarajia na mambo mengine. Na watu huwa wanapenda kuimagine vitu ambavyo havipo, watu wanapenda kufikiri vitu ambavyo havipo, kwa maana ya kwamba huwa wanapenda au wanahisi wakitoka kwenye mahusiano yaliyopita wakaingia mahusiano mapya, basi haya mahusiano mapya mambo ndio yatakuwa mazuri, mambo ndio yatakuwa kama mbinguni. Sio kweli. Kumbuka unajihusisha na binadamu. Wewe unaongea mara nyingi sana haya maneno. Unajihusisha na binadamu mwenye tabia za kibinadamu, na binadamu sifa yake ni udhaifu. Kwa hiyo lazima mtagombana, na wakati mwingine wewe unaweza kuwa chanzo au mwenzi wako chanzo, na mambo yanaweza kuwa kwa namna hiyo. Nataka kusema kwamba kugombana kupo na kuepukiki, na kufurahiana kupo na kuepukiki, na kimsingi kuna umuhimu wenye kugombana. Leo nataka ubadilishe fikra, yaani jicho lako la fikra katika mtazamo huu kwamba pale mnapogombana, utakapochukua muda na kutulia, inategemea na namna unavyozituliza hasira zako, uone kwamba kila ugomvi mnaogombana ni fursa ya kutengeneza hatua mpya ya mapenzi na kujuana. Ndugu yangu, huwezi kujua kama umeme mkali, umeme wa majumbani, huwezi kujua kama huu ni umeme mkali, na wakati wewe unasema tu ni umeme mkali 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 mkali, lazima kidogo kustue. Bwana, kwa nini tunaogopa sana umeme? Na mfano kwa sababu pengine tushapigwa shoti na vitu vya namna hiyo. Test kidogo, simaanishi kwamba usababishe ugomvi bila sababu za msingi. Nataka kusema ni kwamba ugomvi unaleta matokeo. Ugomvi unaleta matokeo mazuri, na ugomvi baada ya kugombana mnaweza mkafika kwenye moments ambazo hamkuwako hapo mwanzo. Na tumia fursa ya kugombana. Mkishagombana jua kwamba hiyo ni fursa ya kutengeneza wakati mpya. Ongeeni, ulizaneni, hivi kwa nini, mbona ulikufanya vile, kwa nini nini? Mimi sipendi turudie tena, mimi natamani iwe 1 2 3. Yes, ndio. Nafikiri baada ya ugomvi ni huwa watu wanapata fursa ya kujifunza kile ambacho walikikosea na kurekebisha mambo yao. Na ukiona mtu mnagombana tu, mnagombana tu, hata mkirudiana, kwa maana kwamba mkikaa tena hataki kuongea maneno, hapo kuna tatizo mzee. Lakini kama baada ya kugombana wote mnaweza kukaa chini na mkaelezana na nini, basi jua ni mambo ya kibinadamu na mnahitaji kutumia hiyo fursa kama daraja ya kujenga nafasi mpya mbele. Na mtu anayekwambia ati mimi na mpenzi wangu hatujawahi kugombana, huwa hatugombani mara kwa mara, hapo pia kunaweza kuwa kuna tatizo, kwa sababu nyinyi sio vikombe mzee. Hata vikombe vyenyewe ukibeba vibaya vinagongana humo ndani. Sembuse nyinyi watu bwana, lazima mgombane wakati fulani. Ni muhimu kugombana, lakini mnagombana wakati huo mkijua kwamba ugomvi wenu ni fursa na ugomvi wenu sio sababu ya nyinyi kutengana au kukaa mbalimbali.
Asante sana na ninafurahi na ninashukuru kwa sababu umenisikiliza. Kimsingi kugombana ni muhimu, maana baada ya kugombana kuna maisha mazuri. Ukiangalia tu ugomvi kwa namna ya fursa utaweza kuona hivyo, lakini ukiona ugomvi kwamba ni karaha na nini, wanasema eti kama ukiwa unalia kila siku basi huyo mpenzi wako ni kitunguu. Inaweza ikawa kweli, lakini inategemea unalia kwa sababu ya nini na mnagombana kwa sababu ya nini. Wakati fulani mnaweza mkawa mnagombana kwa sababu kuna tabia mmeambiana kwamba mtaacha, lakini hamjaacha. Kwa hiyo mnazirudia rudia, mnazirudia rudia, mnazirudia rudia. Asante sana. Nataka nikusisitizie kwamba usitarajie kwamba mpenzi wako atakufanyia mema tu. Huyo ni binadamu, anaweza kukufanyia vibaya. Tegemea na wewe ni hayo mabaya unayaweka katika kiwango gani na kwa namna gani hayo mabaya uko tayari kuendelea nayo au la. Simaanishi mpenzi wako kufanyia mabaya tu uendelee kuwa naye, ile inategemea na wewe unayatazama vipi, kwa sababu mambo yote hapa ni mtazamo tu. Mwingine akafumania na akasamee, lakini wengine mzee hatunaga msamaha kwenye hiyo dhambi. Japokuwa wewe unaweza ukafanya pembeni ubinafsi fulani hivi. Nataka kusema nawasemea watu ambao wanafanana na fikra hizi, lakini nataka kusema kitu kimoja kwamba ukiwa na mpenzi wako mpende, pendaneni, ishi pamoja, muwe na nia ya kuishi katika uzuri, na unataka kufanyiwa basi mfanyie na mwenzio. Kwa hiyo kama unafanya mabaya, jua mabaya atakuwa yatakukuta na wewe naye ataanza kufanyia kwa namna moja au nyingine. Asante sana ndugu yangu, endelea kuwa nasi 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 wakati wote. Maswali wako weka chini hapo, usahau kulike, kushare na comment katika channel yako Moja Zaidi. Sisi tuko nawe na tuko nawe siku zote na hatutokuacha, na muda sio mrefu tunakuja na vitu vizuri sana. Kaa nasi, waambie wengine na wengine na wengine na wengine. Na kama una mawazo, una fikra juu ya mada fulani, unataka tuseme juu ya kitu fulani, tuambie, tutasema, kwa sababu huwa tunasema kwa kusoma, kwa kutafuta research mbalimbali, na ndiyo maana, kwa sababu ni jukwaa la kujifunza. Na kama una mawazo pia unataka kuboresha namna ambavyo tunafanya, tupe mawazo yako, sisi tunajifunza kutoka kwako pia. Asante sana mtazamaji wetu, karibu sana. Wewe ni mwanafamilia wetu, tunakuthamini sana. Asante sana, asante.